Huyu ndiye Alikiba, msanii wa Tanzania, Afrika na dunia nzima, the only king. Ukimuita Kibaka, sisi tutamuita King Kiba. Ameitikisa dunia nzima baada ya kurelease albamu tamu kali na ya kijanja. Albamu tayari imekwisha tolewa yenye mziki mtamu mnono wenye kuchezeka, ambao unaweza ukausikiliza ukiwa na kijana, mtoto ama bibi kizee. Yaani nakwambia huyu ndo Alikiba, mtoto wa Kigoma, mwenyeji wa Dar es Salaam. Ili kudhihirisha ya kuwa albamu aliyoitoa inaburudisha, kuelimisha na kuchezeka. Kila media inamtafuta kupata kujua anazungumziaje kuhusu albamu aliyoitoa, maana imewasisimua wengi zaidi. Kila mmoja anatamani sana akae anasikiliza miziki yake bwana huyu. Hello, King Kiba on the top. Mpaka wasanii wa tasnia mbalimbali wameamua kumsapoti bwana huyu. Sio Gabo Zigamba, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu wala Nandy, Lamlok TZ, Joti Mwana FA wala Wanyambi, Dula TZ, Sami Msago wa Millard Ayo. Yote ni kudhihirisha ya kuwa mziki huu ni mtamu kabisa. Kama unakumbuka ile albamu ya Cinderella ilivyotikisa kabisa, sasa hii imekuja mara 100 cubic. Yaani mpaka upande wa pili nao wanasapoti kimya kimya, hawataki kusema, lakini wamefurahishwa kabisa na hichi kitendo. Yaani huu mziki kiukweli, usipousapoti huu utakuwa una shoti kichwani. Kwanza kuna kitu kinaitwa oya oya, asikwambie mtu. King Kiba ni msanii pekee mchapakazi anayejituma na kupenda kazi yake. Ukimwangalia umbo lake ni dogo, lakini mambo yake ni makubwa. Very creative. Ni msanii wa mziki, amewahi kucheza movie pia, labda nikukumbushe. Amewahi kucheza movie moja inaitwa Mrembo Kikojozi. Walivyomkojolea kwenye movie akaona a huku hapafai, akakimbilia kwenye mziki wake vile vile. Lakini pia ni mchezaji mzuri sana wa mpira, yaani kwenye kandanda usimguse, ni barabara na kina Messi, Ronaldo. Labda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu anayempa maudhui mazuri ya kuandika nyimbo King Kiba. Shukrani zangu nyingine ziende kwa Mama Kiba, Mama King. Uzao wake umebarikiwa kuwa na wasanii wengi maarufu. Bado yupo Abdu Kiba anatamba mtaani, lakini pia familia nzima ya King, lakini pia timu nzima ya King, bila kuwasahau mashabiki zake kindakindaki. E bwana acha tuendelee kuenjoy mziki wa mtu mwenye uzoefu na mziki wake. Sasa mtu yupo kwenye mziki takriban miaka 18 na kuendelea, nadhani ni masiala, na bado anatamba namna hii, utamgusaje sasa? Hashikiki bwana huyu, hagusiki, ni moto, ni mwamba. Yaani King ndo maana akaitwa King bwana. Bwana, usahau kusubscribe bwana. Chapchele.